Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ambaye katukutanisha tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia tafsiri ya Ushrul Akhir, ambayo ni tafsiri inayokuletea mambo mbalimbali miongoni mwa hukumu ambazo ni za msingi na muhimu kwa Muislamu kuweza kuzijua na kuzifahamu. Tulikuwa tukizungumzia katika vipindi vilivyopita kuhusiana na maana ya Asmaullahi Lhusna, maana ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walillahi alhamd tumeyasoma majina haya kuanzia jina la kwanza mpaka jina la 99, maana yake na baadhi ya ahkamu na faida zinazopatikana ndani ya majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Leo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, tutajifunza masala mengine ambayo yana mafungamano na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni katika sehemu ya kubainisha ahkam zilizokuja ndani ya kitabu chetu hiki cha Tafsir Al-Ushr Al-Akhir. Mpenzi mtazamaji, hukumu ya 31, hukumu ya 31 miongoni mwa ahkam zilizokuja katika kitabu chetu cha Tafsir Al-Ushr Al-Akhir ni kubainisha tofauti baina ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Tofauti iliyopo baina ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Yani taban mtu anaweza akajiuliza kutokana na majina yaliyotajwa huko nyuma na kushereheshwa, ni ipi tofauti baina ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake? Asmaullahi, kwanza kabla hatujaingia kueleza tofauti zilizoko baina ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, ni lazima tujue nini maana ya jina na nini maana ya sifa. Baada ya hapo tujue jina linakusanya vitu vingapi na sifa inakusanya vitu vingapi. Baada ya hapo tukishabainishiwa kwamba sifa ni nini, jina ni nini, wakati huo sasa tunaweza tukadiriki na tukafahamu tofauti baina ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Moja kwa moja, nini maana ya jina? Jina anasema kullu ma dalla ala dhati, kullu ma dalla ala dhati llahi ma'a sifati lkamali alqaima bihi. Asema jina la Mwenyezi Mungu makusudio yake na maana yake ni nini? Asema jina la Mwenyezi Mungu kullu ma dalla, ni kila jina linaloonyesha ala dhati llahi, juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, maa sifati lkamali, pamoja na sifa ya ukamilifu, alqaimatu bihi, ambayo sifa hiyo inaambatana na hilo jina. Kwa hiyo unagundua kwamba maana ya jina ni jina au tamko ambalo linaloonyesha juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wakati huo huo hiyo dhati ya Mwenyezi Mungu ikiwa na sifa husika ambayo inayoambatana na nini? Inayoambatana na jina hilo. Hiyo ndio jina. Mfano kama vile jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Al-Qadir, Al-Alimu, Al-Hakimu, As-Sami'u. Al-Qadir ni mjuzi, Al-Alimu, Al-Qadir ni muweza, Al-Alimu ni mjuzi, Al-Hakim ni mwenye hikma, alafu As-Sami'u ni msikivu. Kwa hiyo mfano haya majina unakuta kwamba mfano neno Al-Qadir ni jina linaloonyesha juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba ni muweza, anaweza Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo neno Al-Qadir lina sifa ya ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya jina. Lakini ukija kwa sifa, nini maana ya sifa za Mwenyezi Mungu? Sifa za Mwenyezi Mungu anasema hiya nuutun, nazo ni sifa. Nuutul kamal ni sifa za ukamilifu, alqaimatu bidhati, ambazo sifa hizo za ukamilifu zinarudi kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa, yani sifat, ni sifa ambazo zinazorudi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Mfano kama vile kusema alilmu au alhikma, as-sam'u, albasru. Alilmu ni elimu, hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, na alhikma, hikma ni sifa ya Mwenyezi Mungu, as-sami'u, kusikia ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Falism tadullu ala amrain. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba jina kama jina linajulisha juu ya vitu viwili. Jina la kwanza, yani jambo la kwanza, adhat, jina linawakilisha dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kitu cha pili asifa. Ni nini asifa? Kwa hiyo ni jina, wakati huo huo lina sifa ndani yake. Wasifa tatadhamanu ala amrin wahid, na ama sifa za Mwenyezi Mungu zinakusanya kitu kimoja tu ambacho ni istilzamu asema ni istilzamu lilismi. Sifa ni kitu ambacho kinalazimika na lile jina. Sifa inalazimika na jina, na sifa inaambatana na jina. Na ama jina lenyewe ni jina linaloonyesha juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu, ambalo jina hilo lina sifa ndani yake, kama vile tulivyosema As-Sami'un. As-Sami'u maana yake ni jina la Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu mwenyewe ni msikivu, lakini wakati huo huo ana sifa ya kusikia. Baada ya kuzungumza haya, ndugu zangu katika imani, kama utangulizi, tunaweza tukasema kwamba ma tashtariku fihi baina al-asma'i wasifati amrani. Kuna mambo ambayo yanashirikiana baina ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana majina yake na Mwenyezi Mungu ana sifa zake. Kwa hiyo katika majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake kuna mambo ambayo yanaambatana, yanashirikiana pamoja katika hivi vitu viwili, na mambo hayo nayo ni mawili. Jambo la kwanza, jawazu listi'adha, inajuzu Muislamu kuomba hifadhi na kinga kwa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, jawazu alhalfi biha, na inajuzu kuapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo mawili ambayo yanaingiliana baina ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Na tofauti sasa iliyoko baina ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, tofauti hiyo iko katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, yajuzu at-ta'bidu wad-du'au bi asma'illahi ta'ala. Inajuzu Muislamu, yani inajuzu Muislamu akamuita mtoto wake kwamba ni mtumwa na au akaomba dua kwa majina ya Mwenyezi Mungu peke yake. Neno ta'bid inakusudiwa ni kama vile kumuita mtoto Abdullah, Abdus Samad, Abdul Aziz au Abdu kadha. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajuzu kuita mtoto wako jina hilo, ukasema Abdus Sami', umeona, Abdul Hamid, Abdus Samad, umeona. Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajuzu kuwaita watoto kwa abd, yani ukawafanya kuwa ni watumwa kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na sifa. Kwa hiyo unasema mithil Abdul Karim, Abdul Karim, au katika kuomba dua pia inajuzu ukaomba dua kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Ama kwa sifa za Mwenyezi Mungu haijuzu kuomba dua kwa kutumia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano kama vile kusema kama vile mtu anapoomba dua akasema ya karam, ya karamullah, ewe ukarimu. Yani unaposema ya karamullah, ewe ukarimu wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo unakuwa humuombi Mungu mwenyewe, sawa, unakuwa unaomba ule ukarimu, ile sifa ya ukarimu. Kwa hiyo katika dua na katika kufanya taabidi ya majina kama vile kusema Abdullahi, Abdussamad na nini, inakuwa kwa majina peke yake ya Allah na si kwa sifa zake. Hiyo ni la kwanza. Jambo la pili, asmaullahi yashtaqu minhu sifat, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna sifa. Majina ya Mwenyezi Mungu ndani yake kuna sifa. Mithlu Rahman, kama vile mtu, kama jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni ile Ar-Rahman. Ar-Rahman yushtaqu minhu sifatu rahma, ndani ya jina la Ar-Rahman ndani yake kuna sifa ya rehma, kuna sifa ya huruma. Kwa hiyo wewe huwezi kuomba ewe huruma ya Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu mwenyewe, ewe Ar-Rahman, sawa, au ewe Ar-Rahim. Lakini ukiomba sifa kama sifa unakuwa bado hujafika kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa hiyo inatakiwa ukiomba dua utumie majina ya Mwenyezi Mungu direct na sio sifa zake. Kama hapa alivyosema kwamba neno Ar-Rahmani ndani yake kuna sifa ya rehma. Kwa hiyo wewe huruhusiwi kuomba ile rehma, ya rahma, ya rahmata rabbi, ewe rehma ya Mola wangu naomba kadha.
La, huruhusiwi, bali unatakiwa useme ya Rahman, ya Rahim, ya hivyo. Na kisha kitu kingine cha tatu ni kwamba afalullahi la yushtaqu minhu asma, majina ya Mwenyezi, vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake haliwezi yani hivi vitendo vya Mwenyezi Mungu havitokani ndani yake, huwezi kutoa jina, bali utatoa ndani yake sifa. Mithali, mfano Sheikh amefafanua kwamba min af'ali llahi alghadab, miongoni mwa vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuchukia. Mwenyezi Mungu anachukia. Fala yuqalu min asma'i llah alghadhib, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuchukia. Huwezi kusema kwamba miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni alghadhib, huwezi kusema hivyo. Hiyo kwanza aslan halijapokelewa kwa wanachuoni wala katika nusus za kisheria zinazosema kwamba miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni alghadhib. Kwa hiyo vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vitendo vya Mwenyezi Mungu ndani yake kunapatikana la yushtaqu minhu asma, ndani yake hakupatikani na majina. Yani huwezi kutoa jina la Mungu katika kitendo chake, kama vile hapa alivyosema kwamba Mungu anachukia. Kwa hiyo kwa kuwa anachukia, wewe utengeneze jina katika kuchukia, umuite Mungu al-Ghadhib, hilo jambo halipo. Wa ama sifatuhu, ama sifa zake, sifa za Mwenyezi Mungu, tushtaqu minhu af'aluhu, ndani yake kunatokana na vitendo vyake. Mfano kama vile kusema fasifatul ghadhab, sifa ya kukasirika, asema nuthbituha lillahi subhanahu wa ta'ala, tunapaswa kuthibitisha sifa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana sifa ya kukasirika. Ndugu zangu katika imani, hizi ni tofauti tatu ambazo zimetajwa kuhusiana na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majina yake. Kisha tuje katika jambo lingine ambalo ni katika ahkam, jambo la 14 ambalo ni muhimu kwa Muislamu kwa kweli kufuatilia na kuweza kujua baadhi ya vitu ambavyo huenda vinaweza kawa vina utata katika masuala yake au katika maisha yake. Ni ma maana al-imanu bil malaika. Yani mtu anakuja kukuuliza ni ipi maana ya kuamini malaika. Mtu anaposema uamini malaika, maana yake nini? Unakusudia nini? Maana ya kuamini malaika huwa al-iqraru al-jazim biwujudihim. Jambo la kwanza kabisa katika kuamini malaika ni lazima ukiri, ukubali, tena kukubali kwenyewe kwa mkato kusikokuwa na shaka ndani yake ya kwamba malaika wapo. Yaani kuna mtu ambaye labda pengine anaweza akadhani kwamba malaika ni viumbe ambao waliwahi kuja na sasa hivi hawapo. Hiyo sio imani, na unapoamini hivyo unakuwa umeamini kimakosa. Manake unatakiwa uamini kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapo, na imani yako iwe ni imani ya mkato ambayo haina shaka ndani yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uamini kwamba wa anna Allaha khalaqahum liibadatihi, uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewaumba malaika si kwa jambo lingine, bali amewaumba malaika ili waweze kumwabudu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba wanadamu akawaambia malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka kuweka katika ardhi kiongozi, nataka kuweka ndani ya ardhi kiongozi mwanadamu. Qalu, walisema wale malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, unataka kuweka duniani au katika ardhi mtu ambaye atakayekuja kufanya kuwa mharibifu na kukuudhi na kukuasi. Wanahanu, ona hapa nasema wanahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ili hali sisi tunakusabih na kukutakasa na kukuabudu na kutii amri zako. Qala, Mwenyezi Mungu akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi ninajua yale ambayo nyie msioyajua. Kwa hiyo Muislamu anapaswa kuamini kwamba malaika wameumbwa sio kumsaidia Mungu, wameumbwa kwa lengo la kuja kufanya ibada, watekeleze, watii yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha. Kwa hiyo jambo la kwanza, Muislamu aamini imani ya mkato kwamba wapo wa malaika, wapo wanaishi kama tunavyoishi sisi, sawa. Lakini pia aamini kwamba hawa malaika wameumbwa kwa lengo la kufanya ibada. Kisha anasema watanfidhu amrihi, na wameumbwa kwa ajili ya kutekeleza amri zake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaeleza malaika ndani ya Qur'ani akiwazungumzia kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum, malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala amewaamrisha, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Malaika hawamwasi Mungu abadan.
Lakini pia Mwenyezi Mungu amewaelezea pia ndani ya Qur'ani pale aliposema ibadun mukramun, malaika ni waja, ni viumbe ambavyo vilivyokirimiwa na Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema la yasbiqunahu bilqauli, malaika hawamtangulii Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa kauli. Malaika huwa wanasubiri Mwenyezi Mungu aseme, alafu wao wafuate, wao watekeleze. Wahum biamrihi ya'maluna, na wao malaika kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanatekeleza, wanafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa za malaika hawana no, hawana kumwasi Mungu. Malaika wameumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, pia hapo napo umepata faida kwamba malaika ni viumbe gani na wameumbwa kwa sababu gani na ni yapi majukumu yao waliokuwa nayo baada ya Mwenyezi Mungu kuwaumba. Majukumu yao ni ibada kwanza, jambo la pili kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini jambo la tatu hawakatai, umeona, hawakatai kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha. Kisha al-imanu bil malaika yatadhammanu arba'atu umur, kuamini malaika, yani mpaka mtu awe kwamba imani yake ya kuamini malaika imekamilika, lazima kupatikane mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, ndugu yangu mtazamaji, al-imanu biwujudihim, uamini kwamba malaika wapo, wapo kabisa malaika. Na pengine hivi tunavyozungumza, ulivyokaa hapo kwenye runinga yako, pengine wapo malaika. Na zimekuja hadithi nyingi kwamba malaika kuna ambao ni tawafini, wanazunguka katika majumba na kutafuta sehemu ambazo zina dhikri. Kwa hiyo wanapokuta sehemu ambapo mtu anafanya dhikri au kusoma au yuko sehemu ambapo anatajwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wale wanakaa na kuwafunika mbawa zao kwa rehma ambayo wanayoipata wale watu ambao wanaojifunza. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa fursa hii uliyokuwa nayo ya kukaa mbele ya runinga na unafuatilia vipindi kama hivi vya dini na vipindi vingine vizuri vinavyokuja, ni wasaa wako kuwa na ikhlasi kwamba majlisi hiyo umekaa kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kujitafutia ilmu na kuogota mawili matatu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha, ili uweze kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaopata thawabu nyingi na kufunikwa mbawa na malaika. Kwa hiyo uamini kwamba wapo. Jambo la pili, al-imanu biman naqra'u asma'uhum min al-Qur'ani was-sunna. Pia uamini kwamba wale ambao tumeelimishwa tukafundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba majina yao ni fulani, uamini kwamba hayo majina yapo na hao malaika wa aina hiyo wapo. Mfano kama vile Jibrilu alayhi salam, mfano kama kina Mikail, wakina Israfil, wale ambao zimekuja nususu za kisheria kutaja majina yao. Wewe kama mu'min unapaswa kuamini kwamba majina hayo malaika wa aina hiyo wapo. Kisha jambo la tatu, al-imanu biman ulimna sifatuhum ka'azim, asema uamini wale kuwepo wale malaika ambao sisi tumeelimishwa kupitia Qur'ani na Sunna kwamba sifa zao ni kwamba wana maumbo makubwa, wana miili mikubwa kama vile ukubwa wa malaika Jibrilu alayhi salam. Imekuja nususi kwamba kuna siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona katika umbo lake ambalo Mungu akamuumba. Asema alimuona waqad sadda al-ufqan, alikuwa ameziba wingu lote, Mtume alikuwa haoni mbingu. Asema upande wake wa kulia kuna mbawa 600. Kwa hiyo pia nalo uamini kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah kawaumba wakiwa na maumbo makubwa. Kwa hiyo wale ambao tumeelimishwa kwamba wako hivyo, basi tuamini hivyo. Na jambo lingine la nne ni kwamba al-imanu ni wewe uwe na imani, uamini bima wadhafahumullah subhanahu wa ta'ala min alwadhaif, kwa zile kazi ambazo Mwenyezi Mungu Jalla waala amewapatia malaika, ukubali na uamini kwamba wadhifa hizo wamepewa, kama vile wadhifa wa malakul mauti, malaika ambaye anayehusika na kutoa roho za watu, na pia wadhifa wa malaika waliopewa wa kusimamia masala ya mvua, malaika ambao wamepewa kusimamia masala ya milima, malaika ambao wamepewa kazi ya kukuangalia wewe usalama wako, malaika ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea kwa ajili ya kuandika mema na mabaya unayoyafanya. Malaika waliopewa na majukumu ya kuuliza watu waliokufa ndani ya makaburi yao. Malaika waliopewa majukumu ya kuondoka na roho za Waislamu ndani kuzipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa zimetolewa. Malaika waliopewa majukumu ya kuadhibu watu wa motoni. Malaika waliopewa majukumu ya kuilinda pepo na kulinda mioto. Yote haya ndugu zangu katika imani ni wajibu uamini imani ya mkato kuhusiana na wale malaika ambao waliopewa nyadhifa na kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliopewa nyadhifa na kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kutekeleza. Na utekelezaji wao ni ibada, ndio ibada kwao, kama vile sisi tulivyoelezwa kwamba tuswali, tufunge, tuhiji, tufanye mema, tuseme ukweli, na mambo mengine. Haya yote kwetu sisi ni ibada. Kwa hiyo tunapoyafanya yale mambo, sio kwamba yanamfaidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yanatufaidisha sisi wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji kabisa matendo yetu tunayoyafanya sisi, lakini anataka aone kwamba tunamwabudu yeye na hatumshirikishi na chochote. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumaliza hapo, tunaingia katika kipengele kingine cha 15 miongoni mwa ahkam zinazopatikana ndani ya kitabu chetu cha Al-Ushr Al-Akhir. Swali linakuja, mal Quran? Mtu amekuja akakuuliza nini maana ya Quran? Qurani ni nini? Inaweza ikawa ni swali jepesi sana, lakini kulijibu inavyotakiwa, labda mtu akatoka jasho, akatokwa na jasho hasa akapata shida. Na jaribu kuuliza pengine rafiki yako maskani, mnakaa mkizungumza mambo mengi kuhusiana na hilo, inawezekana akashindwa hata kukujibu, na ili hali Qur'ani iko nyumbani kwake anayo, na kila siku pengine anaisoma. Lakini nini Qur'ani? Sikiliza majibu haya, na inawezekana ikawa ni moja katika njia ambazo zitakusaidia katika kufunguka na kufungua akili yako vizuri. Nini maana ya Qur'ani? Qur'ani maana yake, ili kuijua Qur'ani ni lazima ujue mambo saba makubwa, mambo makubwa saba. Jambo la kwanza, ujue kwamba Qur'ani kalamullah, kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba Qur'ani imeumbwa. Qur'ani ni maneno aliyoyasema Rabbul Izzati wal Jalal, Mola wetu mtukufu Jalla wa Ala, kwamba Mwenyezi Mungu aliumba, afwan, kwamba Mwenyezi Mungu alisema. Kwa hiyo ujue kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapotaka kumjibu mtu ambaye kakuuliza nini Qur'ani, jambo la kwanza unamwambia Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunarudia tena, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, almutaabadu bitilawatihi, ujue kwamba Qur'ani tunafanya, yani tunapoisoma ile Qur'ani tunakuwa tumefanya ibada. Almutaabadu bitilawatihi maana yake yule mwenye kuisoma Qur'ani anakuwa amefanya ibada. Kwa hiyo unaposhika msahafu ukafungua Suratul Fatiha ukasoma mathalan alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo aya moja wewe unakuwa umefanya ibada kwa kitendo cha kuisoma ile Qur'an, kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu ish falahu hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu anapata malipo thawabu la jema moja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo jambo la pili, baada ya kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, almutaabadu bitilawati, ni kwamba anaisoma Qur'ani anakuwa anafanya ibada kwa kuisoma ile Qur'ani. Maana yake ni nini? Vitabu vingine visivyokuwa Qur'ani, iwe ni Sahihu Bukhari, iwe ni Sahihu Muslim, iwe ni Ummahatu Sita, iwe ni vitabu vya aqida, iwe ni vitabu vya nini vya nini vya nini vya nini, ukivisoma vile vitabu unapata thawabu kwa kujifunza elimu, lakini sio kwa kusoma ile herufi moja ndani ya vile vitabu, tofauti au kinyume na Qur'ani ambayo herufi moja unalipwa. Kwa hiyo Qur'ani almutaabadu bitilawatihi, watu wanajipatia mathawabu mengi kwa kuisoma Qur'ani. Mpenzi mtazamaji, Qur'ani sikupite, yani unaposoma Qur'ani hata kama ni qul huwallahu inna a'taina na nini, basi ujue unapata malipo mengi kwa kusoma ile Qur'ani, unalipwa kwa herufi. Na tunasema kwamba kama alivyosema wanachuoni kwamba ni dhikri kubwa ambayo ni ndogo na malipo yake ni makubwa.
Ndio dhikri pekee ambayo yani unafanya kwa muda mdogo na unapata malipo mengi sana. Jambo lingine la tatu, minhu badaa wa ilaihi yaud, kwamba ujue kwamba Qur'ani ilitokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, na Qur'ani inarejeshwa na kunasibishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio msemaji na yeye ndio muhusika wa yale maneno. Kwa hiyo unaposoma yale maneno, unasoma maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yananasibishwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, takallama bihi haqiqatan biharfin wa sauti, kwamba ujue kwamba Mwenyezi Mungu maneno hayo aliyazungumza kiukweli kabisa, kiyaqini kabisa, sio kwamba labda pengine sijui ni sauti iliyotoka wapi, sijui ilifanyaje. Takallama bihi haqiqatan, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyazungumza mwenyewe kwa sauti na kwa herufi. Kwa hiyo unaposoma alhamdu, kuna a ile hamza ile ni herufi ilitamkwa na Mwenyezi Mungu, ile he ni herufi ilitamkwa na Mwenyezi Mungu sautan wa harfan. Kisha jambo la tano, sami'ahu minhu Jibrilun alayhi salam. Wakati Mungu anatamka, Jibrilu alayhi salam aliyasikia yale maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu alimfanya Jibrilu aweze kusikia yale maneno. Baada ya kusikia yale maneno ayapeleke, umeona, ayasikie na ayahifadhi Jibril. Baada ya kuyahifadhi yale maneno, balaghahu Jibrilun ila Muhammad, Jibrilu alikwenda akayafikisha kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna silsila, Mungu alitamka, baada ya kutamka Jibrilu akasikia, baada ya kusikia akahifadhi yale maneno, baada ya kuhifadhi, taban kahifadhi na kusikia kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Jibrilu akaagizwa kwamba peleka hii Qur'ani kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo sasa, hili ni jambo la saba ambalo wanachuoni wanasema walkutubu samawiya kulluha kalamullah, vitabu vyote vilivyotoka mbinguni ambavyo ni Taurati na Injili na Zaburi na Qur'ani na vingine tusivyovijua, vyote vimetokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban katika zama zetu za sasa unakuta vitabu kama hivyo vya Taurati na Injili na Zaburi vimetiwa mkono, vikabadilishwa, watu wakaweka mambo yao. Unakuta kina Paulo wanajieleza kwamba tumeongeza na sisi kidogo kutafuta sifa na nini. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kwamba vile vitabu yanabaki kwa majina kwamba viliteremka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viliteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo watu waliyabadilisha na kugeuza na kufuta yale ambayo hayawaungi mkono na kuweka yale ambayo wanayoyataka wenyewe. Na ndio maana unaposoma Biblia unakuta inakinzana, huku inasema hivi na huku inasema hivi, mpaka unashindwa kuelewa uchukue lipi. Imefikia kipindi mpaka wale viongozi wa dini makanisani wao ndio wanatafuta andiko waseme soma andiko fulani, lakini sio wewe kama wewe kwamba unaweza ukajisomea baadaye ukahoji. Badala yake ukihoji unaambiwa umepatwa na pepo. Kwa hiyo yote haya ndugu zangu katika imani yanaonyesha ni jinsi gani vitabu hivi vilivyotiwa ndani yake, vilivyobadilishwa. Kwa hiyo ala kula hal ndugu zangu katika imani, haya ni mambo saba ambayo mtu unapoulizwa kuhusu Qur'ani unatakiwa ujue. Ujue kwanza ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha anayeyasoma anapata malipo, anapata thawabu, lakini pia tujue kwamba maneno hayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu na yananasibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa malaika yoyote wala sio kwa chochote, bali haya ni maneno ya Allah Tabaraka wa Ta'ala aliyoyasema mwenyewe na kwa sauti na kwa herufi zake. Kisha Muislamu ajue kwamba maneno haya baada ya Mwenyezi Mungu kuyasema na kwa sauti na kwa herufi inayosikika, Mwenyezi Mungu akamfanya Jibril alayhi salam ndio awe mwakilishi wa kuyachukua yale maneno na kuyapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vyote vilivyotoka mbinguni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambavyo ni Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. Hivyo vitabu vyote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hivi vitabu kuna vingine tunajua, Kuna vingine hatujui. Kwa hiyo sisi tunasema vile ambavyo tunavyovijua, vingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi, kwa sababu hata mitume kuna mingine Mwenyezi Mungu mitume katueleza kwamba alikuja akawataja majina ndani ya Qur'ani, na kuna wengine hatujui, lakini wamekuja na Mwenyezi Mungu hajawataja. Kwa hiyo yote haya yanarudi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umejifunza kitu na twatarajia utakuwa umenufaika pia na kipindi chetu hiki. Nikualike tena usitoke katika runinga yako, tuwe pamoja katika kipindi kinachokuja na vipindi vingine ambavyo vinavyokuja kupitia TV Afrika. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.